Narudia hivi ndugu zangu, kama kitu hujui, hufahamu, uliza. Sisi ndio tulioanzisha. Juzi alisema sio vizuri, miaka 10 huko nyuma, wakati ilipoanzishwa na mzee Dalali na Mheshimiwa Kaduguda, waliita Simba Day, na haikuwa na, ilikuwa ni siku moja kweli. Baadaye kaendelezwa na kina wakati ule kina Rage na uongozi wake. Walivyoingia Evans, na wakati huo mimi ndo nimeingia 2000, msimu 2014 15, tukaingia mkataba na kampuni ya Imani Kajura, ilikuwa inaitwa nini ile?
EAG.
EAG. Kuanzia msimu huo tukaanza kuita Simba Week. Waandishi waliokuwepo wanakumbuka vizuri, na tulikuwa tunafanya mambo yote ya kijamii haya ambayo tunafanya leo na ambayo wenzetu wameyaiga. Tulikuwa tunakwenda mahospitalini, tulikuwa tunachangia damu, tunafanya usafi, nafanya matukio yote.
Fanya usafi, tembelea vituo vya wadogo.
Kwa hiyo Simba Week imeanza kabla. Sema eti baada ya kusikia wiki ya wananchi ndio imekuja Simba Week. Tulikuwa na Simba Week siku zote inajulikana, tulikuwa na matukio tofauti tofauti. Mlopo tatizo, unajua kama zilivyo taaluma nyingine na taaluma yetu nayo ya habari, kila siku wanaibuka watu wapya. Shida ya watu wapya hawataki kuuliza, wanaanzia pale pale walipoona. Ni sasa na hadithi ya ule punda alomuona punda. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, endeleeni kuuliza. Sisi hatujaiga, wametuiga na wakubali kwamba hili wameliiga, yani hakuna justification, hili wameliiga. Sasa msianze na nyinyi kutafuta, oh, na nyinyi ndio mmeiga Simba Week. Sisi ndio tuloanza Simba Week, hatujaiga wiki ya wenye nchi wala wenye macho. Simba ndio iliyoanza, ukweli ubaki hivyo, na wengine watafata. Mbona sisi ndio tulianza kuchukua ubingwa wa Tanzania au tuliwaiga? Mbona sisi ndio tulianza kupanda ndege au tuliwaiga? Mbona sisi ndio tulianza kupanda kuvaa viatu au tuliwaiga? Mbona sisi ndio klabu ya kwanza kuwa na jengo lake wenyewe au tuliwaiga? Mbona sisi ndio klabu ya kwanza ya kwanza ya kwanza kuvaa jezi? Watu walikuwa wanacheza vidali wazi tu kama kuku. Mbona? Hebu acheni maneno, endelee, wekeni mambo mazuri.